Natoa wito kwa mamlaka za usimamizi wa kodi kwa maana ya TRA na ZRA kuhakikisha mfumo wa kodi ni wa haki, wazi, rahisi kueleweka na wenye kuzingatia mazingira halisi ya biashara na uwekezaji ili kuhamasisha walipa kodi. Tunahitaji kuhakikisha walipa kodi wanahamasishwa na sio kuogopeshwa. Aidha, kuwajengea uwezo watendaji wa mamlaka hizi wawe wenye ujuzi, ufanisi na weledi ili kuhakikisha wanatoa huduma bora bila ya kusababisha migogoro isiyokuwa ya lazima na walipa kodi. Vile vile, kwa upande wa wafanyabiashara na wawekezaji, nawasihi kuendeleza kutii na kutekeleza sera na sheria za kodi ili kuepusha usumbufu unaoweza kujitokeza wakati wa ufuatiliaji wa malipo ya kodi stahiki inayopaswa kulipwa. Kodi ni mapato ya nchi ambayo mfanyabiashara amekasimiwa kuyakusanya kwa niaba ya serikali. Hivyo, pale ambapo mfanyabiashara anapokuwa hakusanyi kodi kwa kukataa kutoa risiti, maana yake ni amevunja sheria za nchi hiyo na hivyo anapaswa kuchukuliwa sheria ipasavyo. Halikadhalika, mwananchi anapokosa kudai risiti, maana yake anasababisha mapato ya nchi kupotea na anakuwa ni sehemu ya upotevu wa mapato hayo. Hivyo naye anapaswa kuchukuliwa sheria stahiki. Serikali imeendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji kwa kuweka sera thabiti, sheria rafiki kwa wawekezaji pamoja na kuimarisha mazingira ya biashara. Nitumie fursa hii kuwahakikishia wawekezaji na wafanyabiashara wote wa ndani na nje ya nchi kwamba serikali itaendelea kuimarisha mfumo wa kodi usiokuwa na changamoto, bali unaowasaidia kukua na kuchangia ipasavyo maendeleo ya nchi yetu. Aidha, serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi ya miundombinu, sera, sheria na huduma stahiki ili kuhamasisha uwekezaji huo. Natumia fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wawekezaji wote ambao tayari wamewekeza katika sekta mbalimbali, na tunawaomba wawe mabalozi wazuri wa kuhamasisha wawekezaji wengine kuja kuwekeza hapa Zanzibar.